الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار. Bado ikiwa hii ni darsa ya tatu, tuendelea na maudhui yanayofungamana na shafaa. Darsa ya kwanza katika wiki iliyopita tuliingia katika utangulizi, tukagusia mambo ambayo ni muhimu yanayofungamana na suala la shafaa. Kuanza kueleza shafaa ni nini, ni uombezi. Kuna uombezi wa mambo ya kiulimwengu, na makusudio ya shafaa hapa ni jambo gani? Na tukaeleza vile vile sharti za shafaa na sampuli za shafaa. Kuna shafaa ambayo isotakikaniwa na kuna shafaa ambayo iliyothubutu, ndiyo hii. Halafu tukaeleza anwau shafaa, sampuli za shafaa. Shafaa yani ambazo atakazokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukataja aina nane za shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili zake katika Qur'ani na Sunna, na tukataja vile vile mbali na Mtume kuna ambao watakaoshufaia katika baadaye. Siku ya pili tukaendelea na maudhui ya shafaa, tukazungumza nini? Darsa ya pili katika masala ya shafaa ilikuwa ni masala gani? Asbabu lhusuli ala shafaa. Sa baada ya kutaja shafaa na umuhimu wake, tukataja ni mambo gani ambayo tutakayoyafanya au atakayoyafanya Muislamu itakuwa ni sababu kuipata ile shafaa ambayo sisi twaitarajia kutoka.
Na usufaa yako itakubaliwa. Mtume asema wakati huo, fa arfa'u ra'si, nitakiinua kichwa changu, fa aqul, niseme, ya rabbi ummati ummati, ewe Mola wangu ummati wangu ummati wangu. Ni dua aiombea nani? Ummati wake. Fayuqal, aambiwe, adkhil aljanna min ummatik man la hisaba alayhi min babi alayman min abwab aljanna, waingize katika ummati wako wale ambao watakaoingia pasi na hisabu katika mlango wa upande wa kulia miongoni mwa mlango wa pepo. Na shafaa hii ndiyo ashafaatu ludhma ya kuwaombea wale watu walio katika kisimamo, yani ya kwamba wahukumiwe na wahesabiwe, na kama ilivyokuja kufanyiwa hisabu mpaka kumalizika, itakuwa ni kama muda wa baina ya dhuhuri, asubuhi mpaka dhuhuri, mambo yatakuwa yamekwisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ajuaye, na maneno haya ameyataja Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi katika sharha ya Sunna ya Ar-Raziyaini.
Saleh, lakini hakuna. Na leo watu wako wasema ya kwamba twaomba kupitia kwa nani? Saaltuka bilmihdari birasulillahi walbadawi, ama sio? Ya Rabbi bilmustafa balligh maqasidana. La, masahaba hawakusema maneno haya, masahaba hawakusema nini maneno haya, ni makosa nani katika shirki. Na ndio ukaona wale watu ambao waulizeni wakiomba wakitia zile pefu waitakidi nini? Wakiomba wakitia pefu waitakidi nini? Waitakidi ya kwamba zile pefu zaipandisha nini? Dua. Yantoka wapi haya? Masahaba walikuwa wakiomba wakitia pefu? La, ni mambo ambayo haya ma anzala Allahu biha min sultan. Naam, naam, pefu ubani, pefu ni ubani, ubani wa moto ule, ndio pefu, ubani. Natumia kiksi, natumia kidogo lugha ngumu. Ala, oh, wengi hawakufahamu eh? Pefu ni ubani. Naam, wakiwa katika kitu maulidi kimautia hii ndio pefu Swahili eh? Naam, hii ndio pote la kwanza. Ghalau fi ithbatiha, walipita mipaka katika kuithibitisha shafaa. Wa taifahum wa taifatun, na pote jingine ghalat, walipita mipaka fi nafyi shafaa, kuipinga ile shafaa na kuikana, kalmu'tazila, kama Mu'tazila, wal khawarij, na khawarij. Hawa fa innahum nafau shafaa fi ahli alkabair, walikanusha shafaa kwa wale itakayofanana mtume na kuombea wale ahli alkabair, wale ambao waliofanya madhambi makubwa. Manake katika sampuli za shafaa atakazoombea mtume watu, shafaatu nabii sallallahu alayhi wasallam fi man dakhala an-nar min usati al-muwahhidin an yakhruju minha, ni shafaa ya mtume, uombezi atakaowaombea wale walioingia motoni katika wale maasi, katika watu wa tauhid. Usatu almuwahhidin ni wale maasi, lakini wakufa hawakumshirikisha Allah, walikuwa na tauhid, atawaombea an yakhruju minha, watoke. Mu'tazila na Khawarij sema la, anaingia katika moto hatoki kabisa, hatoki. Shafaa hii Mu'tazila na Khawarij waipinga, lakini aqida ya Ahlus Sunna kwa dalili zilizokuja ya kwamba atawashufaia watu kama hawa, sisi twaithibitisha, na yeyote atakayepinga atakuwa amekwenda kinyume na aqida ya nani? Kwa sababu sisi twaithibitisha sampuli hii ya shafaa atakaokuwa na mtume na watu wengine watashufaia kwa mujibu wa hadithi, sio shafaati nabiyun, shafaatu lmalaika, mpaka abaki Allah peke yake. Allah atie mkono katika nini? Katika moto, atoe kundi la watu katika moto awaingize katika pepo. Tena lam yamal Shafaa. Hawa mkote la ngapi jamani? La pili. Tumsema mwanzo, shekhe anasema katika shafaa kuna watu sampuli ngapi? Tatu. Qaumun dhalla fi ithbatiha, sampuli ya pili. Qaumun ghala fi ithbatiha, tatu tawassata fiha an-nas wa ahlu sunna wal jamaa. Asema Sheikh Fauzan, na ahlu sunna wal jamaa tawassatu, bao wako katikati, tawassatu wako katikati, faathbatu shafaa, ahlu sunna wamethibitisha shafaa ala alwajhi alladhi dhakarahu Allah wa rasuluhu, kwa njia ambayo Allah na mtume wake alitaja. Wa amanu biha, ahlu sunna wakaiamini shafaa min ghairi ifrati wala tafrit, pasi na kupita mipaka, pasi na kuipinga na kudunisha shafaa. Wao wako wapi? Katikati, wameithibitisha kama ilivyokuja katika nini? Nusus. Naam, asema Sheikh, washafaa fi lugha, na tamko la shafaa, uombezi ndani ya lugha, maakhudhatun min ash-shaf'i, imechukuliwa kutoka maana neno la ash-shaf', wa huwa dhiddu al-witri, nao ni kinyume na witri. Shaf'i ni idadi ya namba ambazo zenye kugawanyika, sio kama ngapi? Mbili, naitwaje kizungu? Even number. Na zile witri ni odd number, sio? Naam. Falwitru huwa alfardu alwahid, witri ni kitu kimoja. Washafu, na shafu huwa aktharu min wahid, ni kitu ambacho zaidi ya kimoja. Ithnaini, kuanzia mbili, au arbaa, au ngapi? Nne, au sita, au ngapi? Sita. Wama huwa ma yusamma biladadi zauji, ni idadi ambayo yagawanyika. Tufahamiana, shekhe hapa yueleza maana ya shafaa kilugha tu peke yake, sawa. Wa shar'an, na kisheria, asema alwasatatu ni mtu kukaa katikati, fi qadai lhajat, katika kuwakidhia watu haja zao, ye akawa katikati. Bwana ana haja yake mahali kadhaa, hawezi, wewe ukasimama ukamwambia mimi nitakusufaia, ukawa katikati baina yule ambaye ana nini, ana haja, ambaye manake yani yuwa ana dhiki na haja, na yule ambaye ile haja iko kwake, wewe ukakaa katikati. Sawa jamani, eh? Naam, asema wasatatun ni kule ukatikati au kukaa katikati, baina man indahu alhaja wa sahibu alhaja, kati ya yule ambaye mwenye haja na yule ambaye haja iko kwake yeye. Mwenye haja niyo mimi, bwana, nina karatasi yangu hii, nataka nisaidiwe kwa kutiwa saini. Mimi namweza yule bwana, nkenda mimi hatonsumbua, kazi hii naweza kukufanyia. Mimi nikakaa katikati baina ya huyu mwenye ombi na yule ambaye ombi liko kwake. Tufahamiana, ndiyo akusudia hapa, baina man indahu alhaja wa sahibu alhaja, yule ambaye ana haja anayetarajia na yule ambaye ile haja iko kwake yeye, astahiki kwenda kufuatwa. Wa hiya ala qismain, nao niko katika vigawanyo viwili: shafaatun inda Allah, shafaa iliyoko mbele ya Allah, wa shafaatun inda alkhalq, na Mtume wake analotaka. Hadith ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Hadhihi shafaatun hasana, huu ndio uombezi mzuri. Wa fiha ajr, na ndani yake kuna malipo. Kwa nini? Lianna fiha naf'an lilmuslimin, sababu ndani yake kuna manufaa kwa Waislamu. Fi qadai hajatihim, katika kuwakidhia haja zao. Wa husulihim ala matlubihim, na kupata yale matakwa yao. Alladhi fihi naf'un lahum, ambao ni manufaa kwa wao. Walaysa fiha taaddin ala ahad, na ndani yake hakuna kumfanyia dhulma yoyote au kumdhuru yoyote, au dhulmun li ahadin, au kumdhulumu yoyote, humfanyie ubaya yoyote, wewe washufaia peke yake. Hiyo ni shafaatun hasana. Naam. Walqismu athani, na kigawanyo cha pili, shafaatun sayyi'a, ni shafaa mbaya. Wa hiya tawassut, nao ni mtu kukaa katikati, fi umurin muharrama, katika mambo ya haramu. Mfano wake kashafaati fi isqati alhudud, kwenda kumwombea mtu ili asisimamishiwe hadi, endapo hadi hukumu ya Allah ishapitishwa ya kwamba asipigwe hadi, wewe ndio ufanye bidii, yani ya kwamba mpaka asisimamishwe hadi. Hii ni shafaatun sayyi'a idha wajabat, itakapowajibika, mambo yashafika kwa hakim, hukumu ishatolewa, wewe na wapi huku na huku, makosa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiba nguo ya kivita mwanamke wa Kibanu Makhzum, wale wakaona ni kabila kubwa, tumtafute mtu ambaye atakuwa ana influence kwa nani? Kwa Mtume. Nani? Usama ibn Zaid. Akaenda kutaka kumconvince Mtume yeye ya kwamba asiadhibiwe, ni mtoto wa kiungwana. Mtume aliwaambia nini? Lau kana Fatimatu binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi, hii ndio ilivyokuwa Banu Israil, idha saraka minhum ash-sharif tarakuhu wa idha saraka minhum ad-dha'if aqamu alayhi al-hadd. Akiiba mtu mtukufu hupa nani? Mama usimwasi kina fulani wale kina hapana, la haula. Na akifanya mtu ambaye waduni, aqamu alayhi al-hadd, husimamishwa had. Mtume akawa mkali, akasema wallahi lau anna Fatimata binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Nani alikwenda? Alhibbu bin alhib, yani kipenzi wa mtoto wa kipenzi. Yeye ni kipenzi wa Mtume na babake Zaid ibn Harith, lakini Mtume akakataa, haifai. Wa hadha yadkhulu fi man la'anahu an-nabi, na shafaa hii ambayo ni sayyi'a ya namna hii yaingia katika wale ambao Mtume aliwalaani, akasema la'ana Allahu, Allah amemlaani man awa muhdithan, mwenye kumsaidia mzushi, mwenye kumsaidia mtu mbaya. Naam. Washafaatu aidan, na shafaa vile vile fi akhdhi huquqi al-akharin, shafaatun sayyi'a yaingia mtu kuchukua haki za watu wengine, wa i'taiha lighairi mustahiqiha, na kumpa yule ambaye asostahiki. Nafasi hii atapata huyu, si kwamba stahiki. Jamaa, mtoto wa rafiki yako umpa wa pesa, hii ni shafaatun sayyi'a, ni katika shafaa za kiulimwengu, lakini uombezi ambao ni mbaya. Allah asema waman yashfa shafaa sayyi'a, yoyote atakayeombea uombezi mbaya, yakun lahu kiflun minha, na yeye atakuwa na sehemu. Hii ndiyo shafaa ya duniani, ashafaatu inda alkhalq. Shafaa kwa viumbe imegawanyika, shafaatun hasana na shafaatun sayyi'a. Ama shafaatu inda Allah, ama shafaa iliyoko mbele ya Allah, laysat kashafaat, si kama shafaa inayotendeka na kutokea kwa viumbe. Shafaa ya Allah na shafaa ya duniani ya viumbe ni tofauti. Asema Sheikh, Irtakabaha, kwa sababu ya dhambi kubwa aliyofanya. Allah amtunuku, ampe ruksa aombee. Fayashfau indahu shafi, amwombee mbele yake Allah ashafi, yule mwenye kuombea, fi an yafu anhu, amsamehe, wala yuadhibuhu, na asimuadhibu. Kwa nini amwombee? Liannahu mu'minun muwahhidun, amwombea kwa sababu yule ni mu'min tena ni muwahhid, mtu wa tauhid. Fayashfau shafi inda Allah, aombee mwenye kuombea mbele ya Allah, bi an yafu anhu, Allah amsamehe, au fi man dakhala an-nar, au amwombee yule ambaye aliingia motoni, fi ma'siyatin, kwa maasiya. Fayashfau shafi, aombee mwenye kuombea, inda Allah, mbele ya Allah, fi an yukhraja, atolewe, wa yarfau anha aladhab, na aondolewe adhabu. Wa hiya ma tusamma, na hii ndio yaitwa bishafaati fi ahli alkabair, shafaa kwa wale watu ambao wenye kufanya madhambi makubwa. Shafaa hii mapote gani waliopinga shafaa hii? Khawarij na nani? Na Mu'tazila. Kwa nini wasema nini? Waseme ya kwamba murtakibu lkabira mukhalladun fi nnar. Na ndio kuona maibadhi katika itikadi yao, lau mtu atadhulumu atazini, hata kama ankwenda hija, hija yake ishabatilika, lazima ende kaiji tena. Naam, ni katika itikadi, kwa sababu moja katika mapote ya Khawarij nani? Ibadhi, ibadhi makhawarij, na wanao baadhi ya aqida kama hizi, murtakibu lkabira mukhalladun fi nnar, anayefanya madhambi atakaa milele. Sisi twasema ikiwa amkufa na tauhid, kwanza tahta mashiati llah, yuko katika matakwa ya Allah, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka atamuadhibu, akitaka atamsamehe. Akimuadhibu hatokaa milele, atatoka kwa shafaa atakaoshufaia Mtume na wengineo wale usatu lmuwahidin. Hii ndio nini? Hii ndio nini? Aqida ya ahlu assunna kwa murtakibu lkabira, maadamu ni Muislamu yuwasaliwa. Hatuwezi kusema ule auza drugs hakuna kumsaliwa, yuwasaliwa. Yaweza kwamba asisaliwe na ule alim au mcha Mungu, lakini watu wengine nini wamsalie. Naam, nafikiri mpaka hapa jamani, leo tunaingia kesho, tutaraji insha Allah tutaimaliza darsa hii biidhnillahi lkarim, yani ya kwamba mpaka mwisho iwe ni darsa ya nne katika chini ya kitabu hichi chetu tunachosoma ya masala ya nini ya shafaa. Naam.